Mtungi, sitaki kukaa ndani bila kutembea, jambo haiwezekani. Wachokifanya sasa, ili kusudi nisiwe nikatoroka, wakatafuta mganga ili nikakae kwake. Okay, sio mbali na pale, ni mganga kama wa familia tu. Bwana basi weka na mtoto, kwa sababu mtoto anapenda sana mambo ya maganga maganga. Sasa uko na koedo, anamwambia 1 2 3, basi wewe ukae na huyu mtoto. Nilipokaa pale sasa, yule mganga alifurahi, amepata mganga yani anayemzidi yeye, kwa maana dawa hawezi kumpa mgonjwa yoyote bila kumpa mimi. Yani nimekuwa kama mtumwa wake, mimi kama mtumwa wa yule mganga sasa. Kwa sababu mimi nikampa mtu dawa hivi kafanikiwa. Nikifanya maombi hivi nikampa kitu kafanikiwa.
Bado katoto hivi.
Katoto tu basi ikawa pesa history. Eh bwana, kwa mzee fulani kuna mganga mdogo mdogo. Pale kwa mzee Sikonde pale kuna mganga mdogo mdogo. Pale kwa mzee fulani ikawa historia sasa pale. Ikawa historia ikavuma, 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 ikawa watu wanatokea mbali Dar es Salaam wanakuja, wa wapi, watu wanakuwa wanajaa hivi. Watu kutoka sehemu mbali, Waarabu wanakuja pale, si mjini mjini pale. Barabara nzuri, gari zinafika vizuri. Kwa yule mganga alipata umaarufu mkubwa kupitia mimi. Wengine bana, sisi nyumbani njaa, wanapata hela. Jamani umaskini, wanapata hela. Jamani tufanye hiki. Yani wanachokiomba mimi nikifanya tu nimekubali. Siku mganga yule alilala aliota mtoto unaokaa naye ana vibuyu 7 viko kijijini. Vibuyu 7 kacha vijijini.
Saba.
Vile vije hapa aanze kazi ya kutibu. Mganga hakuniambia mimi kutokana na umri wangu, alimwambia babu, bwana we nimeota. Wakati historia haijui yule mganga yule. Kwa sababu alipoota ndoto kwamba huyu mtoto aliyekuwa naye ana vibuyu 7 vya uganga, ambaye ndani ya vibuyu 7 vina njia nyingi. Kuna kibuyu cha utafutaji kilimo katika 7 hivyo, yani mambo ya kilimo, ufugaji, mambo ya mashambani mashambani. Ndani ya 7 kuna kibuyu wageni weupe, wazungu, Waarabu, yani wale watafutaji wa mbali. Kuna kibuyu cha kutafutia mali. Kwa mfano mtu ana matatizo, amefungwa, mali hazikai ndani, labda akipata pesa haikai, kazini kunyanyaswa kila siku, afanye mema bosi hayaoni, afanye mabaya bosi ndio yakasaka. Yani ni manyanyaso, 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 yani kuteseka. Kuna kibuyu ambayo kinamfanya mtu ndani ya jamii aishi, aonekane. Kuonekana kwa mfano mtu ate kwenye njia moja kuna njia nyingine, labda alikuwa mjumbe, awe mwenyekiti, awe mtendaji, awe na nani, mpaka awe hata rais kabisa sasa. Yani awe na anapanda katika 7 hivyo.
Anapanda.
Kuna kibuyu cha 5 anavyoota yule baba anavyoota. Cha 5 kinaonyesha kwamba kibuyu cha 5 kinaonyesha utukufu. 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 Lakini utukufu huu unaonekana, kwamba yeye afanye kazi, lakini kazi gani atakayoipata? Lakini anachoonesha kwamba yule babu, yule mganga anachokiona kwenye ramli zake alipoota ndoto yake kwamba katika watu vibuyu 7 hivyo, kibuyu cha 5 kinaonyesha ufalume. Ufalume gani? Utukufu wa watu, watu kujaa ofisini na kusaidiwa na kupona, yani tunguli ya kuponyesha maradhi ya aina mbalimbali. Tunguli namba 6 inaonyesha tunguli hii kama kuna vita inafunga vita, kama kuna uadui inafunga uadui, kama kuna mabalaa ya maradhi. Zamani kuna maradhi ya buba, ukoma, ndui, yani maradhi mengi yanaingia, kwa hiyo inafunga maradhi hayo. Tunguli namba 7 imesema kwenye mahaba, mapenzi. Mtu anahangaika na kuoa au kuolewa, au kila akioa mwanamke hakai, au kila akioa mwanaume hakai. Tunguli namba 7 inasimama kushika mahaba. Au wakati mwingine kulikuwa na matatizo, ukioa mwanamke, mwanamke anakufa, Au ukiolewa uko na mwanaume mwanaume, yani mkosi wa kufa kufa, ile inafunga mikosi aina mbalimbali. Au kuna nyingine anatajirika tu, akioka anafilisika, ile ni mikosi. Kwa hiyo tunguli namba 7 inafunga. Baada ya kuona mitihani hiyo, mambo mengi aliyaona, alienda kumwambia babu yule moja kwa moja, mzee mwenzangu wewe, samahani, bila samahani bwana, nimeshushiwa wahai. Wahai gani? Kwenye ndoto zangu ni moto mtu naokaa naye yuko namna kadha kadha kadha, na vibuyu 7 alikotoka. Kasema la haula wala quwata. Kasema wewe hujaota, hujaota, wewe umeona kweli. Huyu mtoto mimi nimemchukua kwa matatizo kama hayo hayo, inamrudia na huku tena na usomi wangu wote. Kasema hapana, hii ni nguvu ya mizimu na hii ni njia ya mizimu. Huyu ana uganga mkubwa kutoka mwilini mwake mwenyewe, hana wa kupewa na mtu wala kulisi na mtu, ni mzimu ambaye katoka kama kuja kuokoa watu. Naomba mzee, naomba. Sasa huyo mzee amwomba mzee mwenzake akubali vile vibuyu vije. Yule babu alikataa, lakini hatimaye wazee wa zamani wana busara sana, wakaongea, wakafika mwisho, wakakubali. Vibuyu viko wapi sasa? Uende kule kule ulikotoka. Kule mama akaogopa kurudi nyumbani kule, sababu kule siwezi kurudi, labda atoke huyu mganga huyu amtume mtu wake nimfahamishe kijiji, aende akaulizie.
Alichokuwa akikiogopa mama ni nini?
Anaogopa kwa sababu kitendo cha kutoka kule mpaka kuja huku, anajua njiani atakutana mabalaa, kwa sababu lazima aende na yule mtoto. Sasa yule mtoto ndio mtu ambaye mabalaa yanakuja kwake. Kwa kitendo cha kumbeba yule mtoto na njia za misitu, kwa anaweza kutokea hata nyoka, akatoka hata mdudu akawaza, sababu yule nyoka ambaye alimtia woga alikuja kwenda kuwameza wote. Yule ndo alimtisha na kumtia woga yule mama. Kwa sababu amejua kwamba nikimbeba huyu mtoto niende naye kule kwa njia za misitu. Hey. Sema jamani, mtanisamehe. Bora mimi nibaki na mtoto hapa, nyinyi mwende. Mwende mkaulize hivi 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 hivi, kuna mzee anaitwa Mzee Kipwasa. Huyu ndo alibeba vibuyu hivyo. Basi wakaenda uomba kwa yule Mzee Kipwasa. Wakasema kweli, lakini mpaka twende Kolelo tukaombe. Siwezi kutoa vibuyu kumpa. Tukaombe. Na mimi navikabidhi Kolelo, Kolelo ndo akukabidhi wewe. Wakikubali, wakikataa basi. Wakaenda kuomba, wakaomba, sauti ikatoka. Yote mnayofuata tunayaona, lakini masharti tunawapa vibuyu hivi. Huruhusiwi wewe babu, wewe mganga mzee kuwa na kauli kwa yule mtoto. Atakao lisema yule mtoto ndio sauti yetu sisi, ulisikie. Ukienda kinyume na huyo mtoto, basi hautaambulia chochote. Kama umekubali, kiri. Saini yetu kuku mweusi, kuku mweusi, kuku ndio naingia mkataba.
Ndio wanaingia sasa huo mkataba.
Basi wakaenda kijijini watafuta kuku mweusi wakampata, lakini masharti pale yakawa masharti pale ya kukabidhiwa vile vibuyu, kwa sababu vile vibuyu viko saba, upate vitu saba. Jamaa kila kitu kimoja kina mbwa kimoja, vitu saba. Ungo ritanda wanaita kile kiungo kidogo dogo kile kiungo, wanaweza kuweka kibeku, kitanda, ritanda, ungo, kiungo kidogo dogo moja, kuku mweusi wa pili, ipatikane kaniki, nguo nyeusi manake kaniki manake nguo nyeusi, kaniki nguo nyeusi hiyo, nguo nyeupe, nguo nyekundu, mtama upatikane. Kama sio mtama si mwendae pombe. Kwa ndani ya mtama kuna mtama, uweke hapo mahindi kidogo, mtama kidogo, nafaka nafaka zile kidogo kidogo naweka, na upike na ugali wa mtama, na anayoingia pale ngadu, na upike na ugali wa muogo.
Ngadu. Ngadu ni kaa kwa Kiswahili. Anaitwa ngadu. Ngadu yule anapikwa, anawekwa kwenye ugali wa muogo na ugali wa mtama, anawekwa pale kukabidhi vile vitu ili apewe nini? Zile tunguli saba. Maana vitu saba hivyo. Yule mzee akafanya hayo. Tafuta unga wa muogo, akapika ugali, akapika ugali wa mtama, akapika na vile alivyompelekeza, na akafuata hivyo hivyo. Wakaenda pale, wakavaa kaniki zile, wakabidhi kaniki na nini na nini kama kawaida, wakakabidhi pale na wakakabidhiwa vibuyu. Wakachukua sasa. Wakachukua vile vibuyu tayari, vibuyu hivyo vikachukuliwa vibuyu, basi vikawa alhamdulillah, vibuyu vikaendelea. Vibuyu hapo wakachukua vile vibuyu wakakaa hapo, wakakaa, babu yuko hapo, kwa sababu tayari yule babu amependa kukaa na yule mtoto, amempenda. Kwa hiyo akaona bora afuate masharti hayo ili akae na yule babu, akae na yule mtoto ili kusudi apate faida na yeye. Kwa sababu akaona bwana haina maana, kwa sababu mimi nimempenda yule mtoto na ana dawa sana, nikikaa hapa jina langu litakuwa, na ili nikuze jina langu watu wajae nipate kuwasaidia watu, nitafuata masharti moja baada ya jingine mpaka mambo yaende sawa. Kwa hiyo babu kafuata masharti yule. Mzee Kipwasa kuwa na roho mbaya, akaamua kubeba vile vibuyu mpaka pale Mkuyuni ili kujua anakaa wapi huyu mtoto, likitokea lolote tuunganishane. Akaja mpaka pale akakabidhi vibuyu na mtoto bwana, kwanza sasa utakaa naye. Lakini babu huyu mwingine sasa, huyu hakimu huyu alikuwa karani wa mahakamani, akasema nataka mwanangu asome. Yaani na sababu alienda kuomba kule, lakini alitia neno kwamba mwanangu asome, naomba mruhusu asome. Sawa na uganga wake aendelee uganga wake, sikatai, lakini naomba mumpe ruhusa aende shule asome, asikae bila kusoma. Mizimu imekubalia.
Sasa mzee, mvua hii hapa kidogo.
Tuhame hapa.
Tuame.
Basi baada ya hapo yule babu yangu mimi kuomba kwamba mtoto wangu anataka asome huyu, basi wakamkubalia atasoma, hamna tatizo, lakini masharti akae kwa mganga ili autoe huduma hapo na miaka takribani kama mitano sita, kwa sababu na mwenyewe kidogo kama anajitambua tambua vile.
Ndio.
Pale watu wakawa wanajia wengi sana, lakini mimi walifumba kuna yule babu, wanaambia yule baba, yule mzee yule, tuache yule mzee mganga, yule mjomba wake ambaye mjomba wake na mama, yule msomi ambaye kuwa karani wa mahakamani, mahakama ya Matombo.
Yule msomi.
Mimi namuita baba. Sababu mimi babangu sikumuona sasa.
Wakati unakuwa unamuona yule.
Namuona yule. Basi katika maisha nikaa nimekaa kwa yule mganga, watu wakawa wanajia ni wengi, wanatoka maeneo mbalimbali, wanakuja pale wanafanikiwa, lakini kwa sababu mimi neno kufanikiwa silijui, na wanamletea zawadi yule babu. Mara wakamjengea nyumba nzuri tu, wakaja Waarabu, si Waarabu wale, wakamjengea nyumba, wakaja watu wanamjengea nyumba, wanamnunulia mashamba, wamnunulia mbuzi. Basi kadri maisha mazuri tu, lakini sasa mimi sielewi kinachoendelea nini. Basi maisha yakaenda yakaenda yakaenda, ukafika sasa umri wa kwenda shule mimi
Miaka mingapi hiyo? 7.
na miaka 10. Zamani uweze kwenda miaka 7. Tena labda na miaka 10 na kitu labda kidogo. Mkubwa kabisa. Yaani shule wanakupima mkono hivi, ushike sikio. Ina maana usiposhika nyuma sikio, hawaangalii miaka wale. Wanaangalia kushika sikio tu.
Hivi.
Yaani usimamishe kichwa na mkono uende ukashike sikio ukinyama cha hapa. Ina maana kisipofika wenzako watakwenda, unabaki hapo hapo. Unaweza kuwa na miaka mingi lakini mkono mfupi uendi shule.
Hata kama
Hilo ndio sharti lilikuwepo ila zamani. Hawaangalii miaka mingapi.
kipimo cha kwanza.
Ndio kipimo hicho. Kwa lete mkono, wanakuja wale wanaotafuta wanafunzi, unawekwa mkono hivi. Nyosha au kushika hapa au bado. Wenzako walioshika wanaondoka. Sasa mbona mimi mkubwa mdogo? Asema haijalishi huyu mkubwa mdogo. Wewe hauendi, anaenda huyo.
Maisha yakawa hayo.
Walikuwa wakifanya hivyo wanaamini kwamba mikono ndio ina akili au wanaamini kwamba ukiwa na mkono mrefu ndio unakuwa mkubwa.
Kwamba ina maana kwamba wao wanajua kwamba mkono huo, wanavyoona ule mkono wa mrefu, wao wakajua kwamba mkubwa. Umeona? Basi tukakaa hapo, mimi nikakaa kwa babu, lakini yule babu yule, kwa kweli yule babu ninachomshukuru kitu kimoja kwanza, yule babu alinipenda sana pale pale kwenye uganga pale, alinipenda kuliko watu wote. Yaani alishika yale masharti ya ile mizimu, sababu zamani ukishaambiwa neno na mizimu ukilipinga unatengeneza laana. Kwa yule babu alinipenda, sijawahi kuona. Nitake nini? Watu wanajaa, watu wanajaa, watu wanajaa, watu wanajaa, wanaotajirika wako pale, wanaofanya, yani kila mtu nakosa na mambo yake. Wanataka mashamba wako wapo, wanataka mke wako wapo, wanataka watoto wako wapo. Ikawa kama kolelo ndogo. Jamani, imekuwa kolelo ndogo sasa. Kolelo ndogo, kolelo ndogo, ikaenda enda, hatimaye babu akafariki. Baada ya kufariki mimi nikabaki pale.
Wakati huo sasa ushaanza na shule.
Sijaanza shule bado, kwa mkono haufiki huko juu. Ila babu amefariki, mimi sijaanza shule. Sasa nikawa mimi niko peke yangu pale. Sasa ni nani atekee shika mashashi yule babu? Ilibidi wamtafute babu mwingine ambaye sio yule, lakini yule babu ana undugu na yule babu yule, akawa alisi ile mikoba mdogo wake kwenye ukoo,
Yeye hakuwa mganga ila alikuwa arithi.
alisi uganga ule babu. Basi kuja yule babu pale kurithi, lakini mizimu yangu mimi ilimkataa yule babu. Kwa nikawa sina amani naye, kwa sikumpenda yule babu yule. Ukawa watu wanapungua kuja pale, watu wanakuja wanapungua, wanakuja wanapungua, ilibidi waende Kolelo kwenda kuomba. Kwenda kuomba, akasema kwamba uganga wa huyo babu aliyekufa sio wake huyo, hapasi kupewa huyo, inatakiwa uganga huo auchukue yule mzee Kipwasa ambaye ndio mzee alishika nini zile tunguli zangu, ndo aje akae hapo. Ibidi mzee atoke, angesa mzee Kipwasa mwenyewe kukaa pale. Kwa kweli kazi ilifanyika. Yule babu aliyenichukua ambaye mjomba wake na mama alipata mali kutoka kwangu. Alisomesha watoto, alijenga manyumba, alikuwa mambo mengi vizuri, kwa sababu watu wakija pale wakitoa zawadi naye unampa.
Pataje mali kutoka kwako?
Mfano mtu anakuja analeta mbuzi watatu kama zawadi, mbuzi wanauza, wanagawana hela. Akija pale mtu anakuja, jamani, nimekuja nimelima, nimepata gunia 10, sio kawaida. Unapataga 5, napataga 2, basi naamua nitoe gunia 4 za sadaka mavuno. Kwa sababu kwa mfano yule mtu analima anapata gunia 2 3, kisha anapata gunia 15. Kwa hiyo 10 ataziweka, 5 atatoa mzimu. Zile tatu zikija, yule mzee anapata. Basi ikawa basi akawa hivyo. Mbuzi walikuwepo, kuku walikuwepo, chakula akiishi ndani, mambo yakawa mazuri. Watu wananunuliwa, wanapewa hela za wanajenga. Mzee akasema bwana, mimi na kiwanja changu hiki tunakujengea. Wanaenda wanamjengea bwana nyumba hiyo hapo kwa heshima na taadhima. Maisha yakawa mazuri tu, tukaishi vizuri. Hatimaye nikaanza shule. Nilipoingia shule sasa la kwanza, cha ajabu nilikuwa na akili kuliko wengine.
Darasa la kwanza.
Yaani nilikuwa na akili kuliko wanafunzi wengine. Mwalimu akashangaa sana, mtoto wa aina gani? Mbona ana akili kuliko wengine? Yaani mwalimu anatoa somo hesabu, mimi kupata vyema ni jambo la kawaida tu. Mwalimu atabidi afuatilie, huyu mtoto wa aina gani?
Mbona ana akili kupitiliza?
Mbona ana akili kupitiliza kupita wengine?
Kama yeye ni mwalimu.
Wala. Afu mtoto mdogo inakuwa
Na kiumbile pia ulikuwa na umbile dogo. Kadogo hivyo.
mdogo.
Kwa kweli hii kitu ilimsumbua mwalimu, ilimsumbua sana. Ilimsumbua sana mwalimu, akasema kitu gani?
Sasa ulikuwa unajigawa vipi kwenda shule, kufanya huo uganga na nini na nini, unajigawa vipi hapa kati kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja?
Aha, vizuri sana. Mimi kwenda shuleni kumepatikanaje? Baada ya kuomba kwamba mtoto huyu aende shuleni, kwa maana babu aliomba, jamani, mtoto huyu naomba aende shule, kwa maana yule babu si aliomba mzimuni kwamba sawa, pamoja na hayo mambo, lakini naomba mtoto wangu asome. Kwa hiyo basi kakubalika mimi kusoma kwamba niende shule nisome. Umeona? Ina maana kauli kutoka kwenye mizimu kwamba naomba mtoto huyu pamoja na uganga anaofanya asome, ndio wakakubali asome, kwamba nisome mimi. Kwa ndio maana wangekataa singesoma. Ndani ya kusoma huko ndio ikaonekana mimi na akili kupitiliza kupita wengine. Lakini yule mzee nilikuwa nakaa naye hakulizika mimi nisome. Kwa nini?
Mzee Kipwasa
Mzee Kipwasa. Kwa sababu gani? Muda niokaa shuleni huku wateja wanamsumbua. Umeona? Kwa hiyo akafanya hila zake zote ili mimi nisisome. Wateja wanakuwa wengi na huyu mnamtegemea anasoma, inakuwaje?
yeye peke yake anashindwa
Peke anashindwa. Kwa akawa anatengeneza hila kwenye mizimu ili mizimu ikatae, kwa sababu mizimu unaweza kutengeneza hila ikakubalika. Ila ni nini? Kwamba naomba umri wangu nishazeeka, huyo mtu nimempa asome, sasa mimi nakaa peke yangu, naomba mimi naweza nikafa siku yoyote. Kwa hiyo anatengeneza kunyonge sababu tofauti kwa mizimu. Mizimu nasema kwamba mtoto basi asisome akae hapo. Ndio anachotafuta yeye sasa pale. Lakini mizimu haikumjibia mtu asisome. Ikawa iko kimya, hakuleta jibu. Akaomba ile jibu mizimu. Mzee akavumilia kwamba ngoja niangalie kinachoendelea. Nitaendelea kuomba taratibu taratibu, labda itanikubalia. Mimi nikasoma darasa la kwanza. Nikasoma huku nafanya uganga, uganga watu wanajaa kweli kweli. Tena uganga mzito sana. Miaka hiyo ilikuwa ni hatari kabisa. Nikasoma darasa la pili. La tatu nikaishia hapo. Ikawa akili za darasa sizioni kabisa. Yaani sioni mimi. Hata unaambia mimi sijui.
na la kwanza na la pili huko unajifunza,
Ikawa vizuri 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 tena, yaani nakwambia mpaka mwalimu anaogopa. Kufika darasa la tatu masomo yalikata pale kwa.
hakuna kitu kabisa kichwani,
Na ni mvivu kwenda shuleni, ni mzito. Ukiniambia shuleni yani sikuelewi kabisa. Walimu wakasikitika sana.
umeshuka siku hizi.
Wakasikitika sana, mtoto mzuri huyu, wanathumani vipi mtoto jamani, hivi na hivi na hivi na hivi. Watu wakasema kusema mengi. Nikaenda kwa wenye uganga pale, uganga unawaka. Watu na kwamba wanajaa, wananipenda sana. Yakawa maisha yale yakaenda, lakini huyu babu huyu karani hakulizika na lile tendo, akajua mzee Kipwasa ndo kalifanya. Haiwezekani. Babu hakumwambia mtu, akatoka kimya kimya mpaka kwenye mizimu Kolelo. Kapeleka zawadi, akapeleka mbuzi, akapeleka kuku, akapeleka zawadi za vile vyakula vyao na nini kaniki.
Sasa kwenye mizimu pale, si ni sauti tu inatokea hiyo.
Ndio
Ukipeleka mfano mbuzi, kuku, unampeleka akiwa mzima mzima na anapotelea humo, haijulikani amechinjwa, amefanyaje, amefanyaje, na hata utoke
mzima anapotea humo, hajulikani, hajulikani. Vyakula vinalika, unaweza kupeleka wali ukalika, ugali ukalika, vinaliwa vyote.
anakula umuone,
Umuone Unaweza kuweka kuku amshika hivyo akapotea pale mikono sha. Na mkaomba dawa ukainua mikono dawa zikaja zile sha. Ina maana kwamba haonekani nani anakula nani anasema. Lakini vitu vinaliwa, kama zawadi zinachukuliwa, miogo inaweza kuchukuliwa na ikatafuna, ukaona inatafuna kacho kacho, kwa sababu inatafuna wangu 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 wangu, lakini anatafuna muoni. Yani ni kama miujiza fulani, vitu vinapotea tu.
vitu vinapotea tu.
Lakini kwa mfano labda kaagizwa mbuzi wa kuchinjwa, hamruhusi kuchinja nyinyi, Kama sisi tumekuja kutuchinja, nyinyi mnamkabidhi yule mbuzi, mnashangaa kachinjwa, pale pale kachunwa, pale pale anapikwa, mpaka nyinyi mnakula. Anayechinja muoni, anayechuna muoni, anayeosha kwa muda mchache tu atachinjwa, atachunwa, ataoshwa, atapikwa, mngechelewa
Na ni kwa muda mchache kiasi ambacho mngefanya nyinyi wenyewe mngechelewa.
na mnakula na mnaondoka. Tambiko limekubalika vizuri sana hilo. Yaani sauti ambayo haionekani, sauti ambayo inajitokeza kwenye mapango au kwenye mashimo, lakini haionekani nani anasema, ila sauti inasikika kabisa ya mtu na anasema, kama Kiluguru anasema, kama kilugha gani, sio kilugha gani kile chao wenyewe, anaongea lugha tu, anaongea kama lugha ya kichawi kichawi, anaongea, lakini yule anayesikia wanajua wale waganga.
Anaongea lugha zote. Ah, sio kwamba mimi naweza nikaenda pale akaongea afu mimi sielewe. Kwa kuna mtu ambaye
Kama atakupenda ataongea kwa lugha yako,
ah.
kama atakupenda ataongea Kiswahili, kama ataongea lugha za kwao wenyewe. Lakini ile lugha kwa mtu kawaida kawaida kuijua ni mtihani sana.
Na sauti inatoka ya jinsia gani, mwanamke mwanaume?
Ya kike inapatikana, ya bibi, maana mke si ya bibi, kama ya bibi inapatikana, ya babu inapatikana, ya iwe ya bibi inasikika, ya babu inasikika, inasikika, inasikika vizuri tu. Lakini sasa yule anaposema nyinyi hamuoni tena.
Kwa babu akatoka akaenda kule kupeleka zawadi. Kawaje?
Akapeleka zawadi, akapeleka chakula, akapeleka vyakula, lakini vyakula vile vinaliwa bila wewe kuona. Vinaliwa vyakula bila wewe kujua. Waganga ndio wanayejua kwamba vyakula hivi vinaliwa na mizimu, na wana vyakula vyao wanavyovisema ni hivyo hivyo, usiongeze wala usipunguze. Wewe ili ufanikiwe utoe sadaka ya mbuzi. Wewe ili ufanikiwe utoe sadaka ya kuku. Wewe ili ufanikiwe ulete mihogo. Wewe ili ufanikiwe ulete mpunga. Yaani watakiwa kuambia ndio hayo hayo.
Usiseme bwana hawa wazee kwa sababu mmeniambia niwaletee mipunga basi nitawaletea na mbuzi kwa pamoja.
Yaani usiongeze wala usipunguze. Ukalete ndizi, upeleke ndizi hizo hizo. Yaani watakachokitamka wao ndio hicho hicho kwa idadi yao, kwamba tunataka ndizi aina fulani, unapeleka hizo hizo.
Kwa idadi yao.
Tunataka mpunga aina kiasi kadhaa. Tunataka pombe mtungi mmoja. Unabeba pombe mtungi unapeleka pale, dakika kadhaa pombe hakuna kwenye mtungi mle.
Washakunywa
Na unasikia sauti zao zimekuja za kulewa sasa, kama mlevi Umeelewa eh?
wamelewa
Kwa maana sauti ya kwanza ilikuwa nzuri tu, labda kwa naongea vizuri naelewana, lakini baada ya kunywa pombe ile kuisha dakika 5 au 2, unasikia sasa washakuwa walevi sasa.
Washawaka.
Washawaka tayari. Bwana pombe yetu tuongezee na gongo. Wanaongezea mle na gongo mle mletwi. Bwana kuna babu yako alikuwa anavuta ile tumbaku, unaweka tumbaku hapo hapo. Kuna bibi yako anapenda ugoro, unaweka ugoro hapo hapo. Yaani wanavyovitaka ndivyo hivyo hivyo.
Hiyo inakuwa kwa ni siku ya starehe hiyo.
Ehe, kwamba siku fulani uje na ugoro, uje na pombe, uje na tumbaku. Wanaita mshasha. Uje nao hapa tumbaku, uje nalo, uje na kusokota lile. Na unawasokotea kabisa, sio tumbaku limekuwa vile zima. Unawasokotea sigara nyingi tu. Unakatakata unasokota, unakatakata unasokota hivyo hivyo, unasokotea unajaza lundo pale.
Kwenye makaratasi yao, yani kitendo ni cha kuwasha.
Wao kuwasha tu. Unaweka na kibiliti hapo na kibiliti. Sasa kibiliti kufanya hivi. Kwa sababu bila kibiliti wanatumia mawe wao. Wanasikia kwenye mawe kwacha. Wanawasha, yani wanagonga jiwe na jiwe wanawashia. Utasikia tu. Kwa. Kwa.
Moshi unatoka kabisa sigara.
Unasikia wanawasha moshi ndio kwa sigara. Tumbako inanuka. Ile nani pombe ile washakunywa. Sasa ukiwaita washale wanasikia sauti ya kulewa, unajua sasa uende sasa. Yaani unaweka sauti ya umelewa. Ah, tunashukuru, wanapiga vigelegele. Wamefurahi. Basi natoka zenu hapo.